Kwata Kawaya. Mbaitu mwĩ aseo? Mbaitu mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Mwĩai nĩ mũseo na mavinda othe. Mwĩai nĩ mũseo.
Amen.
Hey.
Hey.
Kawaya ni fire, si fire?
Fire.
Kawaya ni noma, si noma jameni?
Noma.
Nyinyi watu wote hii dunia ni watu ya Kawaya. Ni Kawaya, si Kawaya? Anatosha, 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 atoshi? Kawaya anatosha, atoshi? Mboni aina moko mala makua Kawaya anatosha, Kawaya anatosha, Kawaya anatosha. Hey, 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 hey. Enyewe leo ndio nimeamini wanasema usidharau wembamba wa reli, gari ya moshi unapitia juu yake. Kawaya ni fire, si fire jameni? Mutaendelea kumuunga mkono? Mutaendelea kumuunga mkono? Nyinyi ndio mlimchagua first term, mkampatia second term, mkampatia third term, hata fourth term mimi naona atapata jameni. Wacha nione support ya Kawaya, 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 Kawaya. Hey. Hey. Hata huku hii ni Kawaya pande hii. Wacha nione salamu ya Kawaya pande hii, Kawaya, Kawaya. Hata huku kwa mahema ni Kawaya. Wacha nione. Asante sana. Waheshimiwa viongozi wote ambao wamefika hapa, wacha niwashukuru pamoja na wananchi kwa kufika mapema. Vijana wanatuambia mapema ndio best. Si mapema ndio best jameni? Tuko hapa kwa shughuli ya kusimama na vikundi vya akina mama, vijana na wanabiashara wadogo wadogo kutoka sehemu hii ya Mwala. Na tunasimama na hao kwa sababu hao ndio wananchi ambao walisimama na sisi saa ile tulikuwa tunaomba viti ya kuwa wabunge, ya kuwa magavana, hata rais nyinyi mlisimama na yeye mkampigia kura. Na wakati tulikuwa tunaomba kura, sisi mrengo wetu ambao ulishinda uchaguzi, rais alikuwa anakuja hapa na huyu Kawaya na sisi zote tunasema sisi tunaamini ya kwamba uchumi utabadilika kama kwanza mwananchi aliye mashinani atawekwa nguvu. Tukasema hiyo inaitwa bottom up. Mnakumbuka bottom up? Mnakumbuka bottom up? Ile bottom up tulikuwa tunasema ndio hii. Na bottom up sio tu ya maneno, ni viongozi wote kusimama na wananchi kuwasaidia kupanua biashara zao. Ule mama alikuwa na stock ya 2000, anaongezewa ingine 8,000, inafika 10,000. Huyo mama si amepata nafuu jameni? Si watoto watasoma? Si familia itakula? Kama ulikuwa na stock ya 5000, upate mtu wa kuongezea another 5000, ifike 10,000. Hiyo ndio bottom up. Lakini watu wengi ambao wameshiba ni matajiri kule Nairobi, hawaelewi. Wanafikiri hii pesa kidogo ya kuchangachanga hii hakuna mahali itasaidia. Itasaidia, haitasaidia jameni?